Harambee! Kasongo akifika kwetu tumemwekea bei ya kusikiza uongo, si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo pale kwetu. Mzee ya nyumba kumi ama chief ama MP ama MCA ya Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba unaashiwa shilingi 3,000 nyumbani, si ndio? Kufika kwa mkutano unanyamaza, ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000, si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000. Harambee! Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mumlipishe bei kali, si ndio? Mtamlipisha bei kali kwa sababu hii mtu ni muongo, ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia, wakiwa na ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile inaitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano, yes sir, kuja hapa sasa, chukua hii pesa kwenda honga wa Kisii, danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo, wadanganya danganya. Wewe Soprano, wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii, utafute Dr. Fred Okengo. Wangapi wanasema mtu anataka kuongea na Wakisii? Na hii kazi ni rahisi, hii kazi ni rahisi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omugusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuya. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio? Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga Magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale Mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, mumechukua kura. Nyinyi Gen Z, kazi yenu ni kupiga kura, alafu kupiga picha results na kupeperusha katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Hi cousins. Hi cousins.